Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Ni mwanzo mzuri wa week, ni Jumatatu fulani hivi tulivu kabisa. I hope utakuwa uko poa kabisa, lakini kama uko fresh, shukuru Mwenyezi Mungu, alafu atakuondolea mitihani ya hapa na pale. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimerejea hapa, nimeletwa na story ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Wanasemaga watu wawili ambao watu waseme tena hawawezi kuachana, lakini siku hizi kiukweli ile neno la kusema kwamba Wema na Diamond Platnumz hawezi kuachana lilishafutika. Ni kwamba ni watu ambao walishaga kuwa wapenzi, ni mtu na ex wake ambaye wameendelea kuzungumzika katika mitandao. Sijui atazungumzika mpaka lini. Miongoni mwa mastaa Tanzania ambao wamekuwa wakizungumzika sana ni hawa mastaa wawili, Wema pamoja na Diamond. Kwenye upande wa uigizaji, au usipomtaja Wema utakuwa kama vile umemwonea. Kwenye upande wa muziki, Chibu babalao ndo top, unajua. Kwa hiyo sasa kuna story fulani ambazo zinaendelea mjini ambazo zinamhusisha Wema pamoja na Diamond Platnumz, na mashabiki ni kama wamekerekwa, wamechukizwa na kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa Wema, na mashabiki wanasema Diamond, unajua haya ni maisha tu, ukumbuke ulikotoka. Ni kweli umekuwa ukiwapa heshima watu wengine ambao wamekufikisha hapo ulipo, lakini hauoni thamani ya Wema katika maisha yako mpaka umemfanyia hivyo. Sasa sijui kwa nini mashabiki wanawaza hivi, lakini yote ni yote ni kuhusiana na tukutane kwenye trend wenzetu Kigoma. Hapa nakuwa nazungumzia ile miaka 10 ya Platnumz pale katika uwanja wa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma, ambapo anaenda kufanya ile miaka 10 ya Diamond Platnumz, itakuwa ni tarehe 31 Disemba mwaka 2019. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa so excited kujua kwamba itatokea nini, mbona listi inaendelea kutolewa, listi ni ndefu kweli kweli. Lakini pia tunaona Diamond Platnumz ambapo amekuwa akiipamba, akiizungumzia. Timu nzima ya Wasafi wamekuwa sasa hivi wakiposti picha, oh, tukutane Kigoma, tukutane kwenye trend wenzetu Kigoma. Mama Diamond Platnumz na mume wake wao tayari wameshaenda Kigoma. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza itakuwaje Kigoma, itakuwa so, yani itakuwa so cool, yani itakuwa yani kitu fulani ambacho watu wanatamani kujua itakuwa ni show ya aina gani, kwa sababu mwenyewe amekiri itakuwa ni show ya mfano. Diamond Platnumz amesema kwamba itakuwa ni show ya mfano, ni show hajawahi fanya popote pale, kwa sababu anarejea kwao kwenda kuwashukuru watu waliomlea, waliomzaa kule Kigoma. Diamond ni mtu wa Kigoma, Manyema, lakini pia anaenda na watu ambao walimtengeneza, walimshika mkono kwa namna moja ama nyingine, wakaweza kumfikisha hapo alipofika ndani ya miaka hiyo 10. Kwa hiyo anawarejesha Kigoma, Kigoma ikawape shukrani za dhati kwa kile ambacho wamekifanya kwa mtoto wao. Watu wengi sana wamewaposti, kama unakumbuka tulikuambia kuhusiana na Mwarabu Fighter, Dul Sax, Bob Junior, watu wengi sana wamewaposti, kina Irene Uwoya, kina Aunty Ezekiel, kina Khadija Omar Kopa, Kivurande na wengine wengi sana wamewaposti, na bado listi inaendelea. Sasa maswali ni mengi, mbona Wema hatumuoni? Wewe unaposti watu tu wengine, lakini Wema ana mchango Diamond, ujue Wema amekupush wewe, ulikuwa na tongo tongo, amekusugua. Wengine hadi wanaenda mbali wanasema Chibu ulikuwa ung'ai wewe, Wema amekung'arisha, umeng'aa. Wema amefanya umeonekana star kweli kweli, kwa sababu that time Diamond and date na Wema, Wema anazungumzika mpaka leo anazungumzika, lakini kipindi kile ulikuwa ukitaja Wema Sepetu hadi nyimbo zinamwimba, ingawa siku hizi sio kama nyimbo zinamwimba sana Wema. Sasa kwa nini hatumuoni katika ile listi ya kwenda Kigoma? Kwa nini unamuonea Wema? Kwa nini hujampa mwaliko Wema? So maswali yamekuwa mengi sana. Turejee katika Instagram page ya Diamond Platnumz. Katika hizi siku mbili, namaanisha Jumamosi na Jumapili, ameposti listi ya watu wengine ambao watu wanasema ni listi isiyokuwa na mashiko, ni bora angeenda Wema. Miongoni mwa watu ambao Diamond pia amewapa heshima kuna Kifesi. Kumuona Kifesi pia anaenda Kigoma ni jambo zuri sana. Kama ambavyo unafahamu, Kifesi ndiyo photographer wa kwanza wa Diamond Platnumz ambaye alikuwa akimpiga picha zake, anampiga Nazari na nani, lakini mwisho wa siku msabato wa watu na Diamond Platnumz walikuja kutofautiana, na yote ni kwa sababu ya Zari. Kwa nini walitofautiana? Zari Kifesi alimwambia maneno Zari kwamba Diamond anachiti, kwa kile kitendo kikamkera Diamond akawa ameondoka. Kwa hiyo sasa akamwandikia Kifesi kwamba wewe ndiye uliyetengeneza logo ya WCB Wasafi na leo hii kuwa miongoni mwa logo maarufu machoni mwa watu. Kupitia wewe tulitimiza dhamira ya kuipa heshima tasnia ya wapiga picha na kufanya photographer wawe wenye kuheshimiwa na hadhi mtaani.
Ningewezaje kwenda Kigoma kwenye miaka 10 bila wewe? Kigoma inakusubiri kwa hamu kukushukuru. Akamtagi Kifesi. Mtu mwingine ni Q-Boy Msafi. Q-Boy alikuwa ni stylish wake, alikuwa anamvisha, anamdesignia, alikuwa ni designer wake. Kwa hiyo walitofautiana pia. Akamwambia kwamba mambo ya kidunia hayawezi kuvunja undugu wetu. We remain brothers for life. Mchango wako ni mkubwa sana na milele. Natumaini Kigoma inakusubiri kupe shukrani za dhati. My nigga Q-Boy. Kupendeza kuanzia kwenye treni hadi kwenye stage. Akawa ameandika vile. Lakini sasa akaja sasa kwa warembo wa mjini, na hawa ndo wamefanya watu wakaifanya issue ya Wema ikawa kubwa sana. Amemchukua Rashida Wanjara. Rashida Wanjara aliwahi kuwa Miss Tanzania miaka ya nyuma kabisa huko kitambo kweli kweli. Lakini pia Rashida Wanjara ni mtu ambaye ana vile vibao kata, sijui utasikia leo ipo Mango Garden, sijui leo ipo Next Door, kesho sijui yuko wapi, watu wale wenye kumwaga mwaga maji, wenye kuvua nguo usiku. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko naye karibu sana. Akamtaga akasema, somo Nyakanga Kungwi, dada yangu mimi hapa Rashida Wanjara, unajua ninavyokupenda hadi nakupenda tena, kwa ninavyokujua kwenye treni hatolala mtu, maana hunaga kazi mbovu. Kigoma inakusubiri kwa hamu. Akamtaga Amber Lulu. Amber Lulu ni mtu ambaye amekuwa naye karibu, hata katika show za Wasafi Festival umemuona. Akaandika, sina cha kuwalipa kwa support na mapenzi yenu kwangu, hakika Kigoma itakuwa historia ya kipekee. Basi Amber Lulu, hivyo vibao kata usipanie sana, maana nakujua usijefika hoi ukashindwa kuperform bure pale Lake Tanganyika. Akamposti na Ihuda Naini na nini, mwanamke wa Moni Central Zone, akamposti akasema kwamba hakika ni upendo wa dhati, Tanzania nzima imesema habaki mtu, wote tunaenda Kigoma mwisho wa rel kwenye miaka 10 ya kijana wao Platnumz official, naye Kigoma inakusubiri kwa hamshem lake. Akaandika vile. Akamposti Johari Blandina Chagula kutoka katika kiwanda cha filamu akasema, dada yake mie, Kigoma inakusubiri kwa hamu. Johari akamjibu hatari. Lakini pia akamposti Tess Chocolate ambaye ni mzazi mwenzake na Aslay, akaandika Tess yake Kigoma inakusubiri kwa hamu, kale dagaa wa mawese na ugali wa mhogo, akamposti vile. Lakini pia sasa watu wanajiuliza, wewe unaenda na Tess, Tess ana mchango gani katika mziki wako? Lakini unaenda na Nai, mwanamke wa Moni Central Zone, ana mchango gani katika mziki wako? Amber Lulu mmekutana juzi tu washikaji, Rashida Wanjara, unamwacha Wema. Wema mwanamke ambaye alikutoa tongotongo, tukakufahamu, tukakujua vizuri. Fahamishe tu kwamba Wema ndiye mwanamke wa kwanza kudate na Diamond Platnumz akiwa ameanza katika muziki. Ni kweli alidate na wanawake wengine, na sidhani kama Wema alimkuta Diamond akiwa virgin ile ana bikra yake, lakini amesha date na wanawake wengine huko nyuma, ila kuweza kuwa star ile ana date, anaanza kuandikwa kwenye magazeti, alikuwa ni Wema, kwa sababu ndio mwanamke wa kwanza kumtoa tongotongo. Kama unakumbuka, Diamond alikuwa ametoa ngoma kama mbili, ametoa Nenda Kamwambie, akatoa Mbagala, akaja kutoa Moyo Wangu. Wema alionekana mle ndani na Esma Platnumz, kipindi hicho ndo uwifi na Esma umenoga kweli kweli. Lakini pia Wema ana mchango mkubwa. Wema alimnunulia mama yake Diamond gari kwenye birthday ya mama Diamond. Wema amemvisha mama Diamond madera. Unajua that time ukiangalia picha za mama Diamond na Wema unaona kabisa namna ambavyo wametoka. Yaani vipicha bado, yani mama yule hajawa huyu ambaye tunamuona na ringa sasa hivi mtandaoni. Mama bado yani yale mashavu hayajakaa sawa, sababu ni mtu mzima. Toke tunazungumza hivyo, sio kwamba namsema vibaya, lakini ukitazama picha zake za nyuma na kutazama alivyo sasa hivi unaona kabisa there are the big difference ambayo imepatikana. Sasa Wema huyu ambaye alikufanya hivyo, kwa nini leo unamwacha? Unashindwa kumpa thamani kwamba nimemchukua Aunty Ezekiel, kwa nini nisimchukue na Wema? Ni watu ambao walikuwa close, wao wamenifanya nimefika hapa. Kama unashukuru mchango wa Aunty, kwa nini usishukuru mchango wa Wema? Unashukuru mchango wa Irene Uwoya, mtu ambaye ni kweli ulidate naye, lakini hakupray part kama ambavyo amepray Wema. Wema amecheza, tunaweza tukasema amecheza engo kubwa sana ya maisha ya Diamond Platnumz kabla ya wanawake wengine hawajaja. Kwa nini unamwacha Wema? Kwa hiyo mashabiki wengi sana wamelia na Diamond Platnumz, wanasema hajafanya fair kumwacha Wema. Niambie wewe shabiki wa YouTube channel yetu, tuambie unadhani ni sahihi kitendo cha Diamond Platnumz kwenda na rundo lote hilo la watu, lakini amemwacha Wema, hajamposti mpaka sasa hivi, na inasemekana hajaweza kumpa mwaliko? Wewe unaichukuliaje? Imekupendezea? Imekukera? Unaona haina maana hata kama Wema akienda hawezi kubadilisha chochote, au akienda inaweza ikabadilisha taswira ya tamasha zima? Unaweza ukadropisha comment yako, alafu sisi tutapita nayo. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Unajua pia chanzo cha Wema na Diamond kutofautiana ni mapenzi tu. Diamond alimove kutoka kwa Wema akaenda kwa Zari, na kitu kikubwa ambacho kilionekana ni kwamba Diamond alikuwa na uhitaji na watoto, na wanawake wengi ambao alikuwa akidate nao kama kina Penny walitoa ujauzito, kina nani kina nani, lakini Wema kama Ambavyo unaona Mwenyezi Mungu hajamjalia kupata mtoto na hata amedate na wanaume wengine, lakini unakuta mimba zinaharibika kama ilivyoharibika mimba ya Idris Sultan ya watoto mapacha. Kwa hiyo kwa Wema imekuwa hivyo. So Diamond aliona move on ili aweze kuparangana sehemu nyingine, ndipo akaamua kudumbukia katika penzi la Mama Tiffah, Mama Nillan, Zari is the boss lady. Sasa hapa juzi juzi pia ni watu ambao wamekuwa wakiachana, lakini wameachana kabisa muda mrefu, lakini kuna muda unakuta wana match, wanakaa pamoja, unakuta wana roll wote, wanasalimiana, wanapiga story. Nakumbuka hata chanzo cha kuachana na nani Zari na Diamond Platnumz, Zari alikiri kwamba Diamond Platnumz amekuwa yuko close na maex wake. Mfano ni Wema, walikutana kwenye ile kumkaribisha Mbosso, kumtambulisha, wakakumbatiana, wakacheka pamoja, na inavyosemekana ni kwamba kipindi hicho walikuwa wakipasha kiporo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitendo ambavyo vilimkera Zari, akaamua kukaa pembeni, akaondoka pale kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa kuna muda wanakuwa sawa, kuna muda wanachuniana. Na kama ulifuatilia vizuri kwenye birthday ya Aunty Ezekiel, kuna maneno mengi sana yalivuma, hatimaye Wema akachafukwa sana. Wema alivyoonekana pale ukumbini, baadhi ya watu wanasema kwamba ni kama vile alikuwa anamtaka Chibu, na Chibu akawa anamwangalia, wakawa kama vile wanakonyezana hivi nini, lakini maneno kwa upande wa Chibu, kwa sababu unafahamu Chibu yupo na Tanasha, walimtukana sana Wema, wakawa wanasema anajipendekeza, anamtaka Chibu, sijui anataka nini. Kwa mwisho siku Wema kama vile akachukizwa na akaposti, akawa anaandika kwamba mi sio kwamba namtaka sijui hivi na hivi, na mimi na mahusiano yangu tu imara na siwezi hivyo ambavyo mnafikiria. Akaanza kumposti Harmonize ili kumchoma sasa Chibu, akaona haitoshi hata kumuishi birthday mwaka huu. Lakini pia wamekuwa na kawaida ya kuishiana. Mwaka jana Diamond Platnumz alimuishi Wema, ila mwaka huu hajafanya hivyo, na yeye hata Wema hajafanya hivyo pia. Kwa hiyo akamposti Alikiba, akawa anaimba wimbo wa Mshumaa, akampigia Alikiba video call, wakacheka, miongoni mwa vitu ambavyo vikaonekana kama vile wanamkomoa Diamond Platnumz, wanamkera. Kwa hiyo yaweza kuwa pia hawapatani kama ambavyo tuliona ile picha baada ya birthday party ya Aunty Ezekiel ikawa ni sababu. Lakini kitu kingine ambacho pia naweza nikakizungumza ni taswira ya nje ambayo watu tuko nayo. Tukitazama kwa jicho la tatu, kuna baadhi ya vitu ambavyo mashabiki huwa wana judge, lakini mwisho wa siku huwezi kujua vinaendaje. Mashabiki wengi wanamlaumu Diamond Platnumz kwamba hajampa Wema mwaliko, lakini hawana uthibitisho ni kweli amempa au hajampa. Na mi nadhani tukizungumza katika hali ya uhalisia kama management na bosi, Diamond si mtu ambaye anatumika labda kumpigia Kiuboi simu, kumpigia Kiface, kumpigia Ambalulu. Hapana. Diamond anaweza akamwambia Babu Tale kwamba twende na nani na nani. Mimi nahitaji twende na fulani na fulani na fulani. Okay, unahitaji kwenda na fulani. Basi si tuachie hiyo kazi. Tuna namba zao za simu, tuna email zao. Wanakufresh kwa email kwamba Kifesi, tunahitaji uwe miongoni mwa watu ambao tutaenda nao Kigoma. Kama uko ridhaa, tujibu basi kwa email au tunakupigia simu, tuna confirm hivi na hivi, mambo yanakuwa fresh. Lakini sidhani kama eti ni kazi ya Diamond Platnumz kumpigia kila mtu simu kwamba anaenda naye Kigoma. Kwa hiyo inaweza kuwa pia hata kwa Wema, Diamond Platnumz amefanya kuambia kwamba management yake kwamba mimi nahitaji pia na madam awepo, najua nahitaji awepo kwa sababu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa katika muziki wangu, ana mchango mkubwa katika career yangu, amenitoa mbali, amenipitisha hapa, alinionyesha hichi, alininunulia nguo, alininunulia viatu, mimi niliishi mjini kwa jina lake. Bwana wa Wema bwana, mhudumie, hivi na hivi. Kipindi hicho hajawa star mkubwa. Kwa hiyo sasa yaweza kuwa pia uongozi umefanya kama ambavyo Diamond amehitaji, sababu mimi sidhani kama Diamond anaweza kaacha kumwalika Wema. Diamond ana sifa wewe. Wewe ana mtu mwenye sifa kama Chibu. Chibu ana sifa mno. Amwache madam. Yaani katika reality mimi na imani Chibu ameshatoa mwaliko. Ni vile sasa management imemfuata Wema. Je, Wema amekubali? Wema amekuwa ridhaa kwenda? Kwa sababu watu wengine wanasema kama Wema akikubali kwenda, atakuwa kama anajichoresha, atakuwa kama anajidhalilisha. Unaendaje? Mwanaume amekuacha kaenda kwa mwanamke mwingine, unaendaje? Kuonekana eti ona mimi nimeenda, ni kujidhalilisha. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba Wema sasa hivi tunaambiwa katika mahusiano na Danzak, yule rubani na ni msanii baby. Yaani unaenda tu kwa ex wako, mimi najisikiaje? Kwa hiyo inaweza kama vitu kama hivyo vimepatikana. Kwa muda mwingine tunaona kama vile yani labda tunamlaumu sana Diamond Platnumz, tunamlaumu sijui nini ameshindwa kumwalika. Kote kamwalika, lakini Wema hajakubali kwenda. Wema hajajibu labda zile email alizotumiwa. Wema hajakubalia uongozi wa Wasafi kwamba mimi naweza nikatokea, kwa sababu ana mahusiano yake na ana mambo yake mengine. Kwa sababu mimi najua sehemu aliyopo Aunty Ezekiel, Wema mara nyingi anakuwepo. Ila je, anaenda kwa nani? Huyu ambaye anaenda kwake alikuwa ni nani yake? Unajua? Kwa vitu kama hivyo pia tuviangalie. Kwa upande wa Chibu, mimi najua tu Chibu atakuwa ameshatoa mwaliko. Chibu unavyomjua? Chibu anapenda sifa sana. Lakini kitu kingine mimi nahisi wameamua labda waje waifanye kama surprise. Ni kweli labda Wema amesha accept, mimi nitakuwepo, nitakuja, lakini tunaondoka tarehe 27 kama ratiba ambavyo inasema. Sasa kama tunaondoka tarehe 27, Wema tutampost tarehe 26 usiku. Ili Instagram sasa ishauke kweli kweli kwamba Na Wema anaenda kweli, yani ile muwe sasa na ule muwashawasha ni shauku, sio tu mumposti mzoe kwamba Wema atakuwepo afu muone ni issue ya kawaida, au pia asionekane pale, aanze kuonekana ndani ya treni kwamba na madam yupo, ah, jamani, kumbe na Wema kaenda, ili issue izungumzike sana midomoni, kama ambavyo najua wenzetu ni watu wa kiki, hawahitaji kufanya jambo ambalo lina benefits kwao, wanahitaji kufanya jambo ambalo lina faida kubwa. Kwa hiyo anaweza kuwa Wema yupo tayari ameshakubali, lakini je, anapostiwa muda gani? Dakika ya mwisho. Kwa sababu hata kwa upande wa wasanii mimi nahisi kuna wasanii watashuka ambao hatukuwatarajia, lakini anaamua kufanya kimya. Dakika ya mwisho ile anaondoka, ndio anakuja kumposti mtu. Yote yanawezekana, lakini kama ni kweli hajapewa mwaliko, namna ambavyo mashabiki wanalalamika, kwa upande wako unadhani ni busara Diamond kumwacha Wema kwa kitendo ambacho amekifanya, au unaona ni bora tu amwache kwa sababu hana faida wala hana hasara kama ataenda au hatoenda? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie Jumatatu njema, ukae na mwanzo mwema wa week. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.